Harakati za Bongo.
Anado, nimekupwenti milele daima. Mtoto upo konki, ukidamshi na kufa mazima. Rangi usiseme, unawaka ukipaka ina. Jicho legelege, ukinitazama na simama wima. Dede, twende mbele, turudi nyuma, umekamilika kila kona. Hizo nywele uko nyuma, umenichanganya changanya mtima. Ulivyo wa moto moto unanipa midadi. Tutimize ndoto nikutunze kazawadi.
Harakati za Bongo.
Okay, mambo vipi mtazamaji wa Harakati za Bongo, sehemu ambayo unapata stori za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Tuko na Beka Flavour, moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kwenye muziki huu hapa wa Bongo Flava. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama dawa.
Mambo yakoje? Naona familia nini sasa hivi unalea mzee.
Mambo ni moto, mambo ni finali kabisa.
Mzee wa kazi naona katulia fresh kabisa.
Katulia ana mbwembwe, ana balaa mtoto. Ya, kuwa mwanangu, kuwa baba. Yeah.
Sawa, tuzungumzie ngoma ambayo umeachia sasa hivi Finally. Ni moja kati ya ngoma nzuri of course, na pengine labda ukimya uliokuwa uko katikati hapo ndio maana umesababisha kutoa ngoma kali kama hiyo. Kwanza tuanzie style ya uimbaji, naona imebadilika, lakini pia producer pamoja na director. Tuanzie hapo kwanza. Ni nini ambacho ulikuwa unakitazama zaidi?
Ujue Finally ilikuwa itoke mwaka jana, mwaka 2018, lakini kulikuwa na vitu tofauti tofauti kidogo viliingiliana, na kama nilivyosema familia pia ilikuwa inanichanganya, nilikuwa ni mshamba sana wa mtoto. Kwa nikaona hebu ngoja kwanza nidili na mtoto, kwa sababu kudili na vitu viwili mara nyingi watu wanasemaga vina cost, na tushaona watu wengi sana wanasema kwamba bwana wasanii wakishaoa tu ukiona mwanamke huwezi kudumu tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki kukumbana na hilo issue, kwa sababu watu wanapandikizaga mambo, yani unakuta mtu anafanya muziki mara anafanya hiki, kwa hiyo hivi vitu havitakiwi kuingiliana. Ndio maana nilikuwa nimeona ngoja niache kwanza hata miezi 4 5 ipite, ni deal na kitu kimoja kufanya mtoto anakuwa sawa katika mazingira mazuri, alafu baadaye narudi, kwa sababu sio muda mrefu, na nilikuwa naamini na naamini ninachokifanya kwamba najua ndani na stock gani na muziki gani na Watanzania wapenda muziki gani. Kwa hiyo nilikuwa nasema ngoja, sio mbaya, tuache mwaka ukatike, tuanze upya mwaka 2019 kwa mambo mapya. Kwa hiyo mwaka mpya umeingia na tumetoa nyimbo yetu mpya Finally, na mapokezi yake mazuri yananishangaza. Nadhani nimetoa jana tu mpaka saizi nadhani na masaa kama 17 hivi 18, lakini inafanya vizuri, watu wameipokea vizuri, wanaisupport. Kwa hiyo nadhani ndio ilikuwa msimu wake. Unajua vitu vingine anapangaga Mungu tu. Ulikuwa msimu wake, ujapokuwa watu wanasema mwana unaenda umekuwa kama mwana fulani hivi, unataka kutuletea habari za mwaka mzima ngoma moja. Hapana, mimi sio mtu wa namna hiyo. Finally hapo inafanya vizuri zaidi, na sasa ninachokiahidi kwamba tutakuwa tunafanya bumper to bumper kama tulikuwa tunafanya mwanzo tu yani. Chaliwe hapa ngoma nikirekodi namsikilizisha. Akisema mzee baba toa hiyo, tunafumua.
Okay, na mabadiliko ya producer pamoja na director, manake naona wote ambao umefanya nao hukuwahi kufanya nao kazi before.
Yeah, mimi kuhusu maproducer wa audio nimefanya studio tofauti tofauti nyingi sana na nyimbo nyingi. Kila studio nadhani Bongo hapa ni mimi nimekanyaga. Na yote katika kutengeneza utofauti wa mziki. Unajua mziki siku hizi una changamoto. Sasa nikikomaa manake kila mtu anajua kwamba official producer wangu mimi ni Maximizer, lakini kuna kipindi inabidi nihame niende sehemu nyingine katika kutafuta utofauti. Ndio maana Finally nimefanya na Alonem, lakini sijafanya naye Finally tu. Kwa Alonem pia nimefanya nyimbo, kuna nyimbo kama 4 kwa Alonem. Ya kwanza ndio hii Finally imetoka, na zenyewe zote ni kali, na studio zingine pia tumefanya nyimbo nyingi, tunatengeneza utofauti. Unaona sasa nimetoa Finally, kila mtu ana comment vizuri, anasema umebadilika kuanzia uimbaji hadi beat, kila kitu. Kwa hiyo tunataka utofauti huo. Na ukiangalia miaka inabadilika, kwa hiyo lazima kuwe na utofauti, tusiendelee kuwa mule mule tu. Kitu ambacho napigania kwenye muziki wangu ni kutofanana nyimbo zangu na kutofanana uimbaji wangu. Na hata beat pia, ndio maana huwa na danki danki, yani story. Yeah. Unaweza kaona baada hii ukasikia nimedondokea kwenye mduara. Yote inawezekana tu.
Okay. Producer official ni Maximizer umesema, na unapofanya kazi na maproducer mengine hamna ukunjaji ambao labda anauweka?
Max hawezi kukunja kwa sababu kwanza unajua ukishamwambia mtu official producer lazima kidogo aote mabawa. Kwa hiyo unapotoka kufanya na producer mwingine kidogo inamjenga kwenye kuwa kuchangamsha akili zaidi na kufanya mapambano, kwa sababu kama ukifanya na producer mwingine afu nyimbo ikafanya vizuri, lazima yeye aongeze juhudi sana. Umeona? Na hicho ndo anachokitaka. Yule ni producer wangu na anatakiwa afanye vizuri zaidi kwa sababu yeye ndo alifanya Libebe, alifanya Skinai, akafanya ngoma nyingi na zimefanya vizuri. Kwa bado ana uwezo wa kufanya ngoma nyingi nzuri, anatakiwa apambane. Zipo ngoma nyingi ambazo hazijatoka ziko pale kwa Max tumefanya.
Na zitatoka, sio kwamba zitoke, zitatoka, lakini tunaangalia upepo na timing na wakati gani. Mimi napendaga sana kuwasoma watu, najua kipindi hiki twende hapa, twende hapa. Ndio maana ingekuwa yani tathmini yangu na management yangu kwamba jamani saizi mziki uko hivi, tungetoa ngoma yote ambayo nimefanya kwa Max, lakini tumeona saizi upepo huu watu wanaenda sana Niger. Sasa sisi inabidi tutembee na akili zao. Ukiona wana wanaenda huku na wewe unaenda huko huko. Umeona? Inabidi tuwe bendera kuna wakati. Ukijifanya mimi na mziki wangu tunakosea, alafu mimi ni mtu ambaye na uelewa mziki kiasi fulani. Sijaenda shule lakini na utashi nao sana mziki na ujua sana. Na wasoma sana mashabiki wanapenda vitu gani kwa wakati gani. Ndio maana najaribu kucheza nao humo humo.
Mabadiliko ambayo umeyafanya kwa haya masaa machache ambayo umeachia ngoma mpaka sasa hivi, feedback zikoje kwa watu wako wa karibu na mashabiki baadhi ambao wameweza kukufikia?
Feedback ni nzuri, nashukuru Mungu. Yaani watu wananipongeza sana, wanasema kwamba mzee baba umebadilika. Kwanza yani wewe sio Beka ambaye tunakujua 2018, wewe ni Beka mpya 2019 kwa sababu audio umenyonga, video umenyonga, yani umeamua kujiweka mazima. Nashukuru Mungu kwa sababu ndo ahadi ambayo niliweka mwaka huu, niwe na mabadiliko kwenye kila sehemu, kuanzia video zangu, kuanzia mziki wangu, sound yangu, kila kitu. Kwa hiyo ni comment nzuri na feedback nzuri. Na leo tu nyimbo nimetoa jana usiku, lakini leo tu nimepata simu kibao, yani naambiwa mjini hapa ishatapakaa. Jana yenyewe usiku nilivyoitoa tu watu wanipigia simu walikuwa wapo maklabu kwenye stare zao, nasikia nyimbo inalia maklabu. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kizuri kwangu, yani mimi kinanipa furaha na moyo kwamba bwana natakiwa nifanye hivi na hivi, niongeze juhudi hivi na hivi na hivi. Muziki wangu mimi ni wa mtaani sana, yani watu sana wana support watu wa mtaa sana, ndio maana nashukuru Mungu.
Okay. Na katika video tumeona umefanya na Hanscana this time. Mara nyingi ulikuwa unafanya zaidi na kwetu studio Msafiri. Mabadiliko ya kufanya kazi na Hanscana na ushazoea kufanya na Msafiri alikuwaje? Na changamoto ilikuwa nini zaidi kutengeneza video mpaka tukaiona uzuri ambao tunauona?
Changamoto nadhani wote wanafanya vizuri, na Msafiri ndo mtu ambaye amenionyesha mimi kwenye jamii. Mtu wangu wa kwanza kufanya naye amenionyesha. Na ni mtu ambaye Msafiri yani kama yani saizi Msafiri sio director, Msafiri mimi ni ndugu yangu kama kakaangu kabisa. Sio kwamba nimefanya na Hanscana kwamba ndo sitofanya tena na Msafiri, hapana, nitafanya naye kwa sababu nishafanya na Jose, nishafanya na watu wengine wakina nani creators sijui wakina nani, nimefanya nao sana. Hii yote ni katika kutengeneza mabadiliko. Tunasema lazima tuonyeshe mabadiliko, sio kila siku nafanya na mtu mmoja tu. Nitafanya na kila mtu, yani kila mtu tutafanya naye tu wote, yani utasikia kesho kutwa nimefanya siu na Justin Campus na nani hivyo. Yani tunabadilika kila siku.
Okay.
Lakini Hanscana akafanya kitu kizuri na yuko makini, yuko serious kama alivyokuwa Msafiri kwenye video. Akisema bwana tunaonana location muda fulani, basi muda huo huo. Mimi aliniambia siku ya video tukutane saa 12. Na siku nilikuwa nimesafiri, yani nimefika hapa da usiku kama saa 7. Akaniambia saa 12, mimi nikajihimu nikaenda saluni siku huo kila kitu. Kweli bwana nimeamka mimi saa 12, yeye nimemkuta location. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko makini sana na anachokifanya. Na ndio maana anafanikiwa, anaenda. Yani akisema hivi na hivi. Na kitu ambacho anapanga labda kabla mjafanya video, anakuambia video tutafanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Na tukienda tunafanya vile. Yani kama hata kama mmeshoot shot nyingi, lakini kuna sehemu alisema itabidi tukafanye kitu fulani, hamjafanya, mjue lazima mkifanye. Na video ilikuwa na changamoto kwa sababu siku tunashoot shot za mwisho usiku kule beach, jamaa alikuwa anaumwa, aliumwa kabisa, yani mpaka tukailisha kumalizia shoti za ndani zile za mwisho mwisho zile, akaumwa hadi akaenda akalazwa. Lakini nadhani uchovu kwa sababu anakesha anafanya kazi nyingi sana. Alipelekwa hospitali akapewa drip za maji tu. Kesho yake asubuhi kanipigia simu, njoo mwanangu tumalize. Yuko makini sana mtu huyo kwa sababu alikuwa apumzike hata siku 4, lakini mtu anaendelea kuhustle, kuna kitu anakitafuta kwenye hii issue zake za director hicho. Kwa hiyo ni mtu yuko makini sana.
Kwa
Na ndio maana chupa kali.
changamoto ni hiyo tu, kuumwa, hamna kingine.
Hatukupata changamoto location. Mimi nadhani ni kuumwa kwake tu ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini vyote vilikuwa sawa. Tulienda location ya kwanza tukashoot tukamaliza fresh. Tumeenda ya pili kule beach tumeshoot tumemaliza fresh, lakini kipindi tunamaliza ndio yeye kashikwa hapo hapo na homa, yani homa, alikuwa kachoka mwili uchovu. Kwa hiyo tulipata hiyo, lakini hakukutokea na changamoto zingine zaidi ya hicho.
Ngoma hii ya Finally hususan, yani maudhui yake yanazungumzia kitu gani hasa?
Finally ni wimbo fulani wa mapenzi. Wimbo wa mapenzi unazungumzia mtu ambaye amekutana na mtu, mwanaume amekutana na msichana, lakini wamependana, na katika mapenzi yao unaonekana wapo muda mwingi, lakini mwanamke au mwanaume Haonyeshi kubadilika mabadiliko. Tuseme mwanamke haonyeshi kubadilika kitabia, labda mambo fulani yale, unajua anaendelea kuonyesha msimamo wake wa nidhamu. Na wewe mwanamke mwenyewe ni mzuri, yani chombo chuma hasa, yani mzuri wa tabia, mzuri wa sura, umbo, lakini ana mawenge, ana pampalimpa, nini zile maneno mengi, yani mtu ambaye anajistiri, anajipenda. Kwa hiyo ndo finally tumemzungumzia mwanamke wa design hiyo. Yani nafikia hatua mwanaume anaona, kwa nini nilichelewa kujuana na huyu mtu? Ni midanki danki sana huko nyuma. Yani huyu ningekutana naye toka kwa nyuma, mambo angekuwa mukide. Lakini sasa ndo tumekutana saa hizi na ananionyesha love ya kutosha. Si mchezo rafiki yangu.
Okay. Kuna moja mstari unasema uzae mtoto, unizalie mtoto aniite dadi. Na tukiona hivi karibuni umepata mtoto pia. Pengine hii ni message ya familia yako au?
Ni message inamuhusu kwa sababu si unaona huyu hapa Charlie ndio Charlie mwenyewe. Charlie aniita dadi ya danki danki hapo. Kwa hiyo inamuhusu, sio nyimbo kwamba nimemwimbia mke wangu. Ni nyimbo ya Watanzania wote, wapenda mziki wote, mashabiki wangu wote. Tuseme nyimbo watu wote wanaopenda mziki. Lakini mke wangu inamuhusu kwenye asilimia kama 70 hivi 60, kwa sababu yeye ndo amelifanya tukio la kunizalia mtoto. Kwa hiyo inamuhusu. Lakini pia kwenye kuzungumzia mwanamke mzuri, mwenye nidhamu na heshima na mwenye kujistiri, na yeye pia inamuhusu kwa sababu ni mtu ambaye niko naye muda mrefu, lakini watu hawajawahi kusikia story yoyote ambayo mimi na Ulabu tumevurugana, tumefanyaje, japokuwa kuna kuaga na za chini chini zile. Ndo kuna kuaga na za chini chini zile vurugu pale pale hazikosekani katika familia yote. Lakini zinaishaga chini chini, mambo yanaendelea. Kwa hiyo ni mvumilivu, yeye inamuhusu asilimia fulani, lakini ni nyimbo ya Watanzania wote. Mtu yote ambaye yupo kwenye mahusiano na anaonekana anaishi vizuri na mpenzi wake au wakorofishani, wanaheshimiana, inamuhusu finally.
Okay. Na hii uliandika kabla hajajifungua au ilikuwa tayari ameshajifungua?
Hapana, hii nyimbo nimeandika kipindi yuko na ujauzito. Kipindi yuko na ujauzito ndo nilikuwa na mwishoni mwishoni ndo nilikuwa nimeenda studio kurekodi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kwake moja kwa moja, yani ile idea imetokana na yeye.
Ingekuwa kwake peke yake wana wengine wasingesikiliza, alafu lakini
Si ile idea yani ya kuweza kuandika.
idea ni yeye kweli, yeye ametoa idea. Na mara nyingi unakuwaga watu ambao tuko kwenye mahusiano, mwanamke ndo mtu ambaye anaongoza kwa kukupa idea za nyimbo. Yaani uwe mwanamke umemuoa, hujamuoa, mpenzi tu, yani mara nyingi hasa hasa itokee umempenda, lazima atakupa idea ya ngoma kali tu. Au umegombana, yani mmegombana mvurugana kabisa na unampenda, lazima atakupa idea ya nyimbo fulani ya kuumizwa, yani ya kulia kali tu. Yaani inatokeaga sana hivyo. Kwa hiyo huyu bwana mama yake huyu katoa idea.
Safi. Sasa hivi wengi wanasema mziki umekuwa mgumu. Kwa upande wako wewe unaonaje?
Mziki una ugumu kiasi fulani, lakini oya mzee baba tulia kidogo, tunamaliza mchongo. Sawa. Mziki umekuwa mgumu lakini sio kivile, kwa sababu ukifanya mziki mzuri hauna ugumu. Hata kama kutakuwa na changamoto kwenye masuala fulani labda media nini, lakini kama mziki ni mzuri, mtaani watakusupport na utafanya vizuri, utaenda. Lakini kama mziki unakuwa mgumu, yani unafanya mziki mgumu haueleweki, lazima utapata changamoto, kwa sababu mtaani hawatakusupport na media hazitakusupport, kwa hiyo lazima utalalamika mgumu. Lakini kama unafanya mziki mzuri, Watanzania watakusupport, media zitakusupport, hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru unafanya kitu ambacho unajua watu wanakisupport. Yeah.
Kitu gani ambacho unawaambia sasa watu wako sasa hivi ikiwa umeachia ngoma hii hapa finally?
Kikubwa mimi nawapenda sana mashabiki zangu wote ambao wanasupport muziki wangu. Yaani watu wote mimi napendaga kuwashukuru watu wote, yani watu wote ambao wamekuwa bega kwa bega na mimi toka nimeanza kufanya kama msanii wa kujitegemea. Nazungumzia ma presenter, ma DJ, mashabiki tu wa mitaani, wote ni watu ambao nawashukuru sana, wamenishika mkono mpaka hapa nilipofika, na mimi nawapenda sana. Kikubwa waendelee kunisupport, na tumeachia wimbo wetu mpya kabisa unaitwa Finally. Na saa hizi nachoahidi kwamba tutakuwa tunatoa bumper to bumper, yani ngoma juu ya ngoma. Nitarudi system yangu ya mwanzo kabisa mwaka 2018, mwaka 2019 narudi kule, nitakuwa tunatoa ngoma kila baada ya miezi miwili au mmoja na nusu, hata mwezi mmoja tunaachia mashine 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 hivyo, ili tusichokane na tuendelee kusapotiana, na tutakuwa tunabadilika badilika. Mimi ni kinyonga ujue. Leo tumeenda Niger kidogo, kesho utanikuta kwenye mchiliku tusapotiane, kesho kutwa utanikuta kwenye mduara tusapotiane, lakini kikubwa mziki mzuri. Nitakuwa nafanya mziki mzuri tu, ahadi yangu ndio hiyo. Nawapenda sana. Twende YouTube site tukaangalie chupa la Finally Final.
Harakati za Bongo.